Anguka Nayo imekuja, imetoka 2024, imekuwa kubwa. Ni kitu ambacho mlikuwa mnatarajia itakuwa hivyo kweli, ama pia nyinyi mlishtukia, mwana hii nzito?
Tukirecord mimi nilikuwa najua hii doba ni kali. Mi nilikuwa nimeiaminia.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa
So hamkushtuka ati Anguka Nayo imekuwa kubwa kiasi hicho, watu kila sehemu ikipita inapigwa na pia vile vile tutakuja kuangalia baadhi ya mafanikio ambayo Anguka Nayo iliweza kuleta.
Unajua tulikuwa tunajua ni banger, lakini si hiyo. Tulikuwa tunajua hii ngoma ni deadly. Lakini si hiyo design venye ilikaa ikareceiviwa.
Inapatia shows.
Mbaya sana.
Hivi ilikuwaje mko na hit moja imetoka, mnaitwa shows kibao, mletaje? Kwa sababu sometimes inaweza kuwa disappointment kwa mtu ambaye ameita shows alafu ngoma ni moja imetoka, mnashindwa mazee, hapa tutapigaje mpaka hizi zingine pia ziende.
Tulijicompose tulijuu si tulikuwa tunapenda hivyo. Si tulikuwa tunapenda stage hadi tukiwa na huu shule tunapiga hadi prakweni. Tunafeel hizo ma freestyle. Yani tulikuwa tunapenda hiyo design.
Na that time Muloi perform mbele ya in a political staff, Muloi perform ilikuwa mbele ya rais. I don't remember, ilikuwa mbele ya rais. And then wase wakaanza kusema about the political staff, mna support hiyo cheo ingine and everything. Were you ready, you guys, to take in what sisi fans tulikuwa tunasema, mbona mnaenda mna perform huko mbele?
Yeah, tulikuwa ready. So unajua sisi kisisi tunajua tunatafuta mkwanja. So hata mwenye anateta huko pia yeye angeitwa
Pia Hiyo
Angeenda.
Hakuna mtu anaweza kataa pesa.
ni kazi, si hatuko ati Ni kazi tu.
Hiyo ni kazi. So msitujaji, ni kazi.
Na in any way ili affect labda ninio mashabiki wenu, watu labda walipungua views, kwa sababu unapata sometimes unapata hata views ambazo kwa mnapata hazikuji tena, kisa na maana tu mmeonyesha mko mrengo fulani ama mmeperform kwenye hafla fulani. Kwenu ili affect labda?
Ili affect tu kidogo lakini ilirudi poa.
Unajua lazima tu kuna watu kuna tu watu wako wapendi hivyo nini.
Mahaters tu mahali.
Lakini si tunajua, si tukanao tunaona. Ni lazima tu.
Na kuna watu
Kulikuwa na jamaa fulani TikToker tu alikuwa anatu defend.
Mse mnamjua?
Anajulikana tu.
Oh, ni mse wenu ama nyinyi?
Ni mimi namwonanga tu mneti.
Oh, kwa hivyo hata mtu ambaye hamjaipatana.
Ah, ni TikToker tu.
Lakini aliamua kusimama na nyinyi. Kuna watu ambao wanauliza the amount ambayo mlipatiwa ilikuwa worth it
Kwenda pale kuperform.
Ama kwa yani the worth hiyo criticism ambayo mlipata kutoka kwa mafans?
Si hata watu walikuwa wanaongea tuko poa tu. Yaani tunasikia tu akiongea tu.
Na mlizipiga, ilikuwa hapa mkaenda Coast, ilikuwa wapi pale Malindi ama wapi?
Lakini mulichapa.
Ni Kwale.
Ni Kwale pale.
Tumepiga kama mara tatu.
Mara tatu.
Mbili.
Mara mbili. Unajua tunaelekea sehemu ya campaign na of course ni time ambayo pia wasanii wao wanatumika. Kuna wale ambao ndo time yao ya kuvuna. Nyinyi vipi ikitokea mrengo fulani wanasema tunahitaji kwenye convoy yetu, tunahitaji kwenye safari yetu ya campaign, mko tayari?
As Wadagliz si tuko tunafanya hii music biashara. So tuko ready.
Na hola tu.
Na hola.
Wakifika bei na chama yote ile.
Bei haina mambo.
So nyinyi mnaangalia tu mkwanja, lakini amwangalii kitu fans wanataka.
Sasa fan, unajua fan hawezi kusaidia, ataongea.
Lakini fans ndio wanakupatia hizo views.
Iko sawa, iko sawa, lakini ile reality yenye kusema ukweli. Mimi ndakaa hapo area kitunguu januka juu.
Refund.
Omena januka mahali.
Juu umeniambia nisiende.
Itakuwa ngumu.
Tuko neutral tu, si hatuko ati chama.
Are you guys dating? Sorry.
Yeah.
Una date?
Mimi na date.
Tuna date.
Relationship imewahi affect your music scene?
Ah, zi.
Ah.
Kwenda stage kuperform, nataka dem hapo hivyo and everything.
Tunakuwaga strict sisi kwanza.
How strict are you?
Very strict.
Juu fan anataka nikuje nikupatie makalio kidogo, unakataa.
Asi by the way kwa stage. Sisi tunakujanga hapo kupiga shughuli. Tunanga ti hizo mambo mingi.
Hizo ni after party.
Sisi tunakuja hapo kuwabamba. Tukimaliza ndo tupatane hapo backstage.
Ah.